Kuhusu aina ya majaribu yanayotufika katika huduma au biashara au kazi au kwenye familia kama ndoa na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Lakini tukaona neno mjaribu Yesu alimsema mara kadhaa, lakini tukaona pia Mungu naye anazungumza juu ya mjaribu, na yule mjaribu alionekana tangu uumbaji, wakati Adamu anamiliki bustani ya Edeni pale amekabidhiwa, mjaribu alienda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaona mjaribu anamvamia kila mtu mwenye kusudi la Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mjaribu amezungumzika kila eneo, kila eneo, na tulisoma juzi maandiko mengi, tukaona hata katika kile kitabu cha Michael na Luka wote tukapita, tukaona tu anazungumza tukagundua mpaka kwenye kitabu cha Korinto Paulo naye anajaribu kuambia kwamba mtajaribiwa sana, lakini hata mkianguka msimame tena kwa sababu ya majaribu.
Ndio. Mm.
Lakini nilikuwa nimezungumza kwamba kuna aina kama tatu ya majaribu. Kuna jaribu la kujijaribu wewe mwenyewe, la kusababisha mwenyewe, kuna jaribu ambalo Mungu anakujaribu ili akupeleke sehemu, alafu kuna jaribu jingine ambalo sasa ni adui tu anaona wewe uko kwenye njia zako, naye anakuja kufanyaje? Kujaribu. Kwa hiyo juzi wakati nataka kufungua ile doctrine, ile somo, nilitoa aina tatu ya majaribu, lakini sikubezi popote.
Yes. Mm.
Amen. Sasa naweza kurudi kwenye mpangilio ili nikugive, sema amina, nikupe area kwa area, lakini sasa kile ninachosikia tena sio hicho tu, ninasikia kitu kingine ambacho nitasema hapo baadaye, lakini tukiwa ndani ya yule mjaribu ni lazima upate gift fulani, zawadi fulani.
Amen. Ndio. Amina. Yes. Ndio. Mm. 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 Amen.
Yaani mjaribu
Ndio.
akitoka kwenye jaribu lako lazima upande kiwango kiuchumi, kiafya, kimaisha.
Amina. Mm. Amen. Amen.
Akitoka unakuwa na afya nzuri. Kama alikuwa ameitengua tengua afya, akitoka tu yule mjaribu, uzuri wake huwa akiondoka tu kwamba tayari amemaliza au ameshindwa ile kazi, wewe lazima uinuliwe.
Amina. Mm. Mm. Ndio. Amina.
Ndio maana kibibilia tuna mapito alafu tuna jaribu.
Yes.
Haleluya. Ya mapito ni zile bumps ambazo na za kiroho au kona kona zile majaribu madogo madogo ni mapito yale.
Mm. Mm. Mm.
Alafu jaribu ni lile ambalo linakufanya hata kama ulikuwa mkavu unalia machozi. Linaitwa jaribu linalo nusuru, yani nusu kuishi nusu kufa.
Kabisa.
Hilo linakuwa ni jaribu. Haleluya.
Amen.
Sasa kwenye mitazamo ile ya imani lazima uone pito ni la kawaida.
Yes.
Pito ni la kawaida. Kulala njaa siku moja ni pito, kesho yake utakula.
Yes. Mm.
Amen.
Amen.
Kujikwaa mguu unaenda Kariakoo, Kariakoo bado utafika, lakini ulijikwaa.
Mm.
Hilo ni pito.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia kugombana na mtu alafu ukaumia, kwa nini ameniumiza hivi? Kwa nini amenisema hivi?
Ndio.
Hayo ni mapito, amekusema alafu umeumia hata mjasalimiana, lakini kuna siku mtakutana, mtapatana bila kujua.
Ndio.
Kuna mapatano ya mtu na mtu, kupatanishwa na mtu, lakini kuna mapatano mengine unaweza ukaambiwa yule aliyekutukana leo yuko kwenye drip na jirani anaondoka kwenda kumsalimia, na wewe anakuambia twende.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Kishafika hali alionayo unasahau yote aliyokuwa amekujeruhi nayo.
Kabisa.
Ni pito.
Mm. Amen.
Haleluya. Si mnanielewa?
Amen. Amina.
Yaani kuna mtu anasema mimi sitasalimiana naye, ameniumiza, kanianza mwenyewe, kanisingizia, kafanya hivi.
Kabisa.
Lakini hayo ni mapito, huwa ni vitu vidogo sana. Japo kwa wakati huo wa hasira huwezi kujua kama ni jambo dogo, lakini ikifika kwenye engo fulani, yule yule aliyekuumiza ukimkuta amegongwa gari, hajafa na buruza mguu, utasahau hata kama alikuzuru milioni 100.
Yes. Ndio. Mm. Mm. Kabisa.
Kwa mwanadamu mwenye roho wa Mungu hautakaa ufurahie kwamba yamempata.
Mm. Hapana.
Ukisikia hivyo, huyo ni mchawi.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kila adui ambaye amekuumiza anyway kwenye pito fulani na nini, anaitwa mjaribu.
Ndio.
Haleluya. Kwa hiyo Yesu alikuwa amezungumza kwenye engo fulani fulani na nini, lakini leo ningetamani nizungumzie eneo lile la yule mjaribu wa kiungu.
Amen.
Haleluya. Yaani Mungu anapokujaribu.
Yes.
Bwana asifiwe. Mungu akikujaribu ni si rahisi kuelewa kama ni Mungu, na hata watumishi wengi tumekuwa hatujui kama sehemu ya maisha yetu sisi wajaribu wanakuja wawili kila siku.
Amen. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Asubuhi anakuja Ibilisi, jioni anakuja Mungu.
Ndio. Yes.
Mtumishi yoyote mwenye upako wa kweli, mchana anakuja nani?
Ndio.
Adui.
Adui.
Jioni anakuja Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yaani kwenye mambo yote usimuone Ibilisi kila sehemu.
Kwa sababu kwa mfano huwa na challenge sana wale wahubiri ambao kanisa lake siku zote linahubiri uchawi uchawi tu, uchawi uchawi tu, uchawi uchawi tu.
Mm.
Anamueleza Yesu kidogo, dakika moja, dakika 30 anaongelea uchawi. Au sio wahubiri?
Kabisa.
Sio wahubiri. Kwa sababu Mungu hakomei hapo. Hicho ni kiwango kidogo sana cha injili.
Yes.
Mtumishi yoyote ambaye zaidi ya masaa amekalisha watu masaa 4 anaongelea uchawi, huyo mtumishi sio mtumishi
Ndio. Kabisa.
kabisa. Ukimsikia hata kama ni redioni, ukimsikia hata kwenye kanisa, hata kama amekusanya watu milioni 2, lakini kama masaa yake mengi anaongelea wachawi, alafu dakika 5 anamuongelea Yesu, ujue kabisa huyo ni pando, ni agent wa shetani.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Kabisa.
Anautangaza ufalme wao kijanja, hamtangazi Yesu, anatangaza ufalme wao.
Kabisa. Kabisa.
Wachawi wapo, lakini sisi hatuwatangazi madhabahuni.
Yes. Kabisa.
Sisi tunawaondoa kwenye nafsi na maisha ya kila mmoja.
Amina, amina.
Si mnanielewa?
Yes.
Wachawi wapo, lakini sio habari ya mjini.
Ndio. Yes.
Habari ya mjini ni Kristo.
Amina.
Habari ya mjini ni neema.
Amina.
Habari ya mjini ni ufufuo wa pili.
Amina, amina.
Habari ya pili ya mjini ni ushindi unaotokea baada ya kila jaribu.
Amina. Yes.
Ndio habari ya mjini.
Na.
Haleluya.
Amen.
Yesu hakuwa na neno kuu kuhusu wachawi.
Ndio.
Yesu hakuwa na neno kuu.
Mm.
Yeye alizungumzia mjaribu. Na mjaribu anajulikana kama shetani.
Ndio.
Sasa huko ndo ana maagenti.
Mm.
Wale mafirauni, waganga wa kienyeji, huko ana watu kama hao wachawi, lakini huko ana watu aina nyingi tu waharibifu, wenye hila, husuda, wafahidina, ana watu wengi sana.
Mm. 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 Yes. Mm.
Lakini Yesu hakuchukua time yake kudili na wale.
Yes.
Yesu aliposhuka tu anaanza jukumu lake, alisema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umewakaribia.
Amen.
Ndio neno kuu.
Yes.
Wewe ukiishi na mtu nyumbani kwako, kama kila saa anaimba uchawi, kila mtu ni mchawi, akiangalia huyu ni mchawi, kila saa anasema sema mambo ya uchawi, huyo ujue kapandwa kwenye familia ni agent.
Ndio. Mm. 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 Kabisa.
Mhubiri hata angevaa kola, akavaa na joho, akavaa na kofia ya msonzo ya msalaba, ukimsikia anahubiri uchawi kila wakati, hama hilo kanisa, maana pale huwezi kufanikiwa, pale huwezi kuinuka kiuchumi, pale huwezi kujenga majengo, kwa sababu yule anatangaza ufalme mwingine kijanja.
Ndio. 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 Yes. Kabisa. Yes. Kabisa. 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 Yes.
Sasa kanisa lazima tulitoe hapo, mshirika lazima tumtoe hapo, Mkristo lazima tumtoe hapo, tumsogeze mahali pa neema.
Amina. Amina. Amina, amina. Kwenye ufahamu.
Sema haleluya! Na kama unanielewa, mpe Bwana makofi.
Amen. Amen, amen.
Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua, nataka kusema kitu hiki.
Ndio.
Chochote kwenye maisha yako unachokipenda kwa 80% lazima kikuumize.
Ndio. Yes. Amina.
Chochote kwenye maisha yako unachokipenda kwa asilimia, unachokifanya kwa 80% lazima kikujeruhi.
Chochote. Ndio. Amen.
Kama ni mke umempenda kwa 100% atakuumiza.
Ndio. Hey. Kabisa.
Kama ni ndugu umempenda kwa 100% atakuumiza.
Ndio. Ndio. Amina.
Kama ni ajira umeipenda kwa 100%, hiyo ndio itakulaza macho wazi.
Yes. Ndio. Kabisa.
Kama ni mtu yeyote, kama ni kiwanda umekipenda kuliko maisha mengine, lazima kitakujeruhi.
Yoyote. Ndio. Ndio. Kabisa.
Chochote ambacho umewekeza akili yako kwa 80% lazima iwe jaribu, kitakuumiza.
Mm. Ndio. Kabisa. Yes.
Ukimpenda mtoto kuliko kila kitu, ukimpenda mtoto kwa 100%, umezaa watano lakini ukampenda mmoja zaidi, lazima atakuumiza.
Ndio. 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 Kabisa.
Ifuatilie hii, utanielewa baadaye, na ndio utajua kwamba mimi sihubiri vitu vya kitoto.
Kabisa.
Kitu chochote, kama ni mume umempa 80% kuliko maisha mengine yote, lazima atakuumiza.
Chochote. Ndio. Mm.
Kama ni hawala, ndio kabisa.
Ehe.
Nimekuwa pole, nimewaudhi.
Hapo.
Haleluya.
Amen.
Hata kama ni huduma umeitwa kabisa, ni halisi umeitwa, hiyo huduma ukipenda kwa asilimia zote, lazima itakuumiza.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa.
Ni mfumo, ni mfumo.
Naam.
Chochote nini tunataka kufanya ukiwa na imani, kila ulichokipenda sana ili kisikujeruhi, kipandie sadaka.
Ndio. Yes. Ndio. Amina.
Ikiwa una imani, kile unachokipenda sana kitolee sadaka, kiwe salama,
Ndio. Yes. Yes.
Naam.
Ukitoa salama, ukitoa sadaka, kile kinakuwa salama kama ulikipa 100%.
Ndio. Ndio. Amen.
Lakini ukiwa ni mtu wa dini, mtu wa dini au mpagani au mtu wa dini, ikiwa ni namna yoyote ile umependa kitu kwa 80%, wacha nikwambie, jirudishe chini, ubalance.
Ndio. Ndio. Wa dini. Yes. Yeyote. Ndio. Mm. Yes.
Ubalance.
Amina.
Ikiwa ni dini, ikiwa ni mpagani, una dini ndio umeiweka mbele.
Ndio. Ndio. Mm.
Yaani tuseme sio dini, sio chochote.
Mm-hmm. Mm.
Kama unaona wewe sio wa imani, nimesema wa imani atapanga sadaka ili lile jambo ambalo lingemuumiza lisimuumize.
So, yes. Yes.
Naishi nalo kama rafiki, ni sadaka.
Mm. Amen.
Lakini mafundisho mazito ya kiroho, wewe ni wa dini au mpagani, umependa kitu ili kisikuumize, punguza ule upendo wa hicho, weka na kwenye kingine na kwenye kingine na kwenye kingine, balance.
Mm. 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 Yeah. Amen.
Mtume, unaniangalia kwenye miwani yako. Haleluya.
Amen.
Hii kitu mimi nataka dakika hizi chache nikujenga, ukitoka hapa maisha yawe oya oya.
Ndio. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unamuelewa Ibrahimu?
Mm.
Maandiko yanasema Mungu akaamua kumjaribu.
Yes.
Alimjaribu wapi? Alipata mtoto akiwa na miaka karibu 90 na kitu, 100.
Yes.
Ndo amepata mtoto first born.
Mm.
Alafu akawa anampenda kuliko chochote.
Mm. Yes.
Mungu, maandiko yanasema Mungu akaenda kwa Ibrahimu akamjaribu. Lile jaribu la kiungu ambalo lazima likuinue. Mungu akaenda kumjaribu, sio kwenye kitu ambacho hapendi.
Amen. Hapana.
Hakumjaribu kwa Sara, alienda kumjaribu kwa Isaka.
Mm-mm. Isaka.
Akamwambia huyu mtoto leo panda naye mlima.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ukifika tu pale,
Ndio.
nenda kamchinje. Unaitwa mlima Moria, mpeleke Moria pale.
Yes.
Sasa kuna kitu ambacho Isaka akastuka sana, lakini kwa sababu Ibrahimu akastuka sana, lakini kwa sababu alikuwa karibu sana na Mungu, akasema Mungu aliyenipa mtoto huyu pekee kwenye uzee huu, tena mtoto wa kubahatisha, ndio leo anasema nimpeleke kwenye ule mlima Moria. Ule mlima Moria una historia nitakufundisha, na heshima ya mlima Moria.
Moria.
Akasema yani mimi ndio nitakuelekeza ule.
Yes.
Akamwambia nenda pale, alafu mfikishe huyu mtoto, mtoe sadaka.
Mm.
Akamwelekeza na kila kitu. Ibrahimu akaona, unajua Moria ndio pale alipokuwa anaenda kila siku kuomba, anakutana na Mungu. Mungu akupeleki utoe sadaka mahali ambapo moyo wako haupo.
Yes.
Si mnanielewa?
Amen.
Mungu anataka sadaka utoe mahali ambapo moyo wako upo.
Amen.
Si mnanielewa?
Amina.
Moria yako ni ipi? Nitawafundisha kila nabii aliyekuwa ameshuka chini ya jua kwa kusudi, Mungu alimpa mlima wake tofauti na mwingine.
Ndio. Mm. Amina, amina. Amen.
Ukimuuliza Musa atakueleza, atakwambia mimi nilikuwa na mlima Sinai.
Yes.
Ukimuuliza Elia, Elia atakwambia mimi nilikuwa na mlima Karmeli.
Amen.
Ukimuuliza Isaya, Isaya atakwambia mimi nilikuwa na mlima wa Sayuni.
Ndio. Amen.
Ukimuuliza, yani hapo ndio utacheza na vichwa vyenu mpaka mtamuona Bwana, na kila mmoja nitampa mlima wake, mahali ambapo atakutana na Jehova.
Amina. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Kila mtu hapa, masomo yatakayoanza Jumatatu, Jumanne ijayo, kila mtu namkabidhi mlima wake, mahali ambapo ukifika lazima ndoa yako uione, lazima utajiri wako uone, lazima maisha yako uyaone.
Ndio. Mm. Amen. Amina. Amina, amina. Amina. Amina, amina.
Anamwambia Isaka akatolewe katika mlima Moria.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mlima nini?
Moria.
Ule unamuhusu nani? Ibrahimu.
Ibrahim.
Sasa mimi nikikuuliza wewe Jasta, nikakuuliza wewe Beresiana, mlima wako ni upi?
Mm. Ndio.
Sasa lazima uelewe mlima ambao naweza kuwa natengeneza nao urafiki ni mlima fulani. Na ukipata ule mlima, maisha lazima, hakuna mtoto atakuzingua.
Amen. Mm.
Kuvuta bangi, kuwa tei, kushusha suruali kwa wanaume wenzio, hakuna.
Amen. Mm. Mm. Hakuna.
Ukikutana na Elisha, Elisha naye alikuwa na mlima wake.
Ndio. Yes.
Ukikutana na Zakaria, na yeye alikuwa na mlima wake.
Ndio. Yes.
Na Yesu alipokuja, na yeye akachagua milima yake.
Uh-huh. Mlima wake.
Haleluya! Kwa hiyo kila nabii aliyekuja kwa kusudi ana mlima wake.
Amen. Ndio.
Na mimi Mtume Joachim Peter Kimanza nina mlima wangu unaitwa Jesus Power Miracle Church.
Amina. Yes.
Kitu mambo yanakuwa magumu, vita vingi kuliko uwezo mlionao.
Mm. Mm. Mm.
Hapo ndo utajua kwamba umaskini unakuwinda katika engo gani. Nikikupa mlima, masomo ya wiki inayofuata, Mama Veda lazima uwe na mlima wako, maana nitakapomalizia uzee wako.
Mm. Amen. Amen.
Sijui mtume kato nani kamgisho umenielewa? Sema amen.
Amen.
Sasa hii ishu ya milima ndio nitakuja kuwamaliza, na somo hili tutaanza wiki ijayo.
Amen.
Umenisikia Melesiana?
Amen.
Serious. Vitu vingi unaweza kuwa unafanya vinaharibika.
Kweli.
Unajaribu kutaka kufanya jambo linaleta dalili kabisa kama vile ndio unataka kutoka, alafu linaharibika.
Mm. Ndio.
Kwa sababu gani? Huna mlima wa kuwasiliana na Mungu. Wewe hujajiuliza kwenye Biblia, umeshasikia mtu anakuhubiria hicho? Nimekueleza wazi wazi.
Yes.
Nabii wa kwanza Ibrahimu, Mungu alimpa mlima.
Yes.
Mlima.
Mlima.
Nabii wa tatu naye Mungu akampa mlima.
Ndio. Amina.
Nabii wa nne, wote kila nabii alikuwa na kilima chake cha kukutana na Mungu.
Yes. Mm. Amen.
Mungu anamwambia nani?
Amen.
Musa.
Yes.
Anamwambia njoo tena kwea kwenye mlima fulani peke yako, usiambatane na mtu.
Yes. Amen.
Panda peke yako kwenye mlima huu, alafu nikutane na wewe.
Peke yako. Amina. Yes.
Asije ng'ombe wala mlinzi wala mchungaji wa mifugo wala jirani yako, uje mwenyewe nikukabidhi sheria za dunia hii.
Hapana. Hapana. Mwenyewe. Yes.
Mlima.
Mlima.
Sasa sio somo langu leo, nilikuwa nalitambulisha kwako, lakini ninaleta kitu sasa. Sema amen.
Na.
Amen. Sema tena amen.
Amen.
Tuanzie tu hapa kwa Ibrahimu, Mwanzo sura ya 22, alafu nianze tu kukupa kitu hapo.
Na. Yes.
Mjaribu anapokujaribu lazima upime jaribu hili ni la Mungu au ni la shetani au ni langu.
Ndio.
Niliwaambia tu kidogo kwamba kuna majaribu ambayo unasababisha mwenyewe, na nikaongea engo, asilimia kubwa ni tamaa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ni tamaa. Niligusa hiyo kwamba katika ile eneo ambalo mtu unajijaribu, unajiingiza kwenye majaribu, umependa vitu fulani na nini na nini, inakuwa ishi kwako. Haleluya.
Amen.
Yeah. Lakini utaona katika Wathesalonike pia Mtume Paulo anajaribu kuambia wale watumishi aliowakomboa katika roho. Akawaambia nimewajaribu kumtuma mtu kwenu, na alipokuja amenirudishia habari njema. Amesema katikati yenu aliukuta upendo, alikuta mshikamano, naye si mwingine ni Timotheo.
Ndio.
Ametoka kwenu akanirudishia taarifa, anasema nimesikia raha na nimefarijika kuona kwamba jaribu aliwaendea wapendwa kama nyinyi, akakuta wameshiba imani.
Amina. Mm. Yes.
Kila akipeleka majungu wametulia, kila akipeleka umbea wametulia, wenyewe wanaheshimu mlima wao.
Yes. Amina. Kabisa.
Maandiko yanasema yule mjaribu akatoroka.
Ndio. Yes.
Alafu Paulo akamwambia Timotheo, baraka zote nilizoitiwa zilale kwenye vichwa vya maisha ya hawa, kwa sababu wametuonyesha upendo.
Ndio. Uh-huh. Amina. Oh, hallelujah.
Hapa Mtume Paulo anasema na taarifa zilizonijia ni kwamba ninyi mmekuwa mnatukumbuka sana, maana yake mmetumisi, lakini na sisi leo tumewamisi sana nyinyi.
Ndio. Yes. Kabisa. Ndio. Na.
Lazima tukamisiane katika baraka za Bwana.
Amina, amina.
Haleluya!
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mnanielewa?
Yes.
Wakati natafakari, Bwana akanipa wimbo.
Na.
Sema amen. Na wenyewe nishausahau.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Nimeuimba tu hapa nishausahau.
Yeah.
Ninachotaka kusema ni hiki.
Yes.
Wewe hayo unayoyaona yanakusumbua, mengine ni mapito, lazima yatapita.
Mm. Mm. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini kama ni jaribu litakuja kwenye kiwango, hata kama litakutikisa vipi, hautafia bure.
Yes. Mm.
Likiwa la Ibilisi, Mungu ataliondoa, atakuinua. Na likiwa la Mungu, bado atakuinua, atakuliondoa na atakuinua.
Amen. Ndio. Amina.
Majaribu haya mawili lazima Mungu akutoe, alafu akikutoa unainuka.
Ndio. Amina. Amen.
Hata kama umedhulumiwa milioni 8, hata kama umenyang'anywa nyumba, lakini ikiwa ni jaribu la Bwana au la Ibilisi, Mungu atakutoa, utajenga nyumba zingine.
Vyovyote. Vyovyote. Yes. Ndio. Amina.
Ni kawaida ya majaribu.
Na.
Sasa 22 Mwanzo kwenye mstari ule wa kwanza, maandiko yanasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo,
Na. Ndio. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, Ee Ibrahimu, naye akasema mimi hapa.
Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, ewe Ibrahimu. Akasema, mimi hapa.
Akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja na kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
Ndiyo. Ndiyo. Na Isaka watatu akaenda na kuni. Ndiyo.
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Akaondoka mpaka mahali alipoambiwa. Sawa.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali
Siku ya tatu. Akapaona mahali pakiwa bado pako mbali.
mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa.
Ndiyo. Mmechoka sasa ninyi, kwa sababu ili agano la mlimani ni langu peke yangu.
Amina.
Ninyi tulieni hapa, maana ni siku ya tatu hatujafika.
Hapa kabisa, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, lakini mimi na
Ndiyo. Mimi na nani? Na kijana, ile sadaka.
kijana na tutakwenda kule tukaabudu, tuwarudia tena na kuwarudia tena.
Tutasafiri na sadaka yangu, tukaabudu pale, tukaabudu pale, alafu tutawarudia tena ninyi.
Amina, amina.
Tukiwa sisi tumeshaabudu, tutawarudia ndugu zetu temboni.
Amina, amina.
Wakati sisi tumeshamwabudu Mungu, tutawarudia kule Kivule, tutawarudia Chanika, tutawarudia Pugu.
Ndio. Amina, amina. Amina.
Tukishaabudu tutawarudia Mbagala.
Amina.
Tukishaabudu.
Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu.
Ibrahim akachukua kuni, ndiyo, akafanyaje? Akambebesha. Yaani sasa hebu ngoja tu wapendwa, maana wengine si unajua nyumbani hawanaga kabisa Biblia ila wana simu.
Ni kweli.
Wengine hawana Biblia ila wana kisoswadu.
Yes.
Sasa mimi niwasaidie. Akachukua zile kuni akamtwika nani?
Mwana.
Isaka mwanaye. Yaani zile kuni amemtwika Isaka, ambaye sasa si Isaka tena, ni Isaka kwenye mwili, lakini katika roho ni sadaka.
Amemtwika ni sadaka. Yes.
Kwa hiyo yule zile
Ndio.
kuni, yale mateketezo, vitu vitakavyounguzwa, anabebeshwa sadaka.
Ndio. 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 Sadaka.
Sijui kama mnanielewa. Mateso na maumivu na majaribu na mapito, unaibebesha sadaka,
Ndio. Ndio. Sadaka. Haleluya.
unaibebesha sadaka.
Sadaka.
Maana yake unaisemea.
Amen.
Sasa hebu angalia, umeenda kwenye huo mlima alafu wewe hujazibebesha sadaka zako mambo muhimu. Ndio maana unakaa tu, unakuwa kila siku unalia jicho moja, yani unaonekana una uchungu kuliko yaani chozi, hata machozi yaishakusaliti. Yaani ukilia hivi hata ukiyakamua linachomoka alafu jicho hili moja, jingine bado inafuatilia mpango mwingine. Hamjanielewa? Yaani mtu amejiroga mwenyewe. Anakwenda kanisani, alafu atoe sadaka, alafu anajifanya na uchungu.
Yes.
Akienda pale analia jicho hili, jingine bado ina uchunguzi.
Ndio.
Hamjanielewa anachokisema. Sadaka ambayo ni Isaka imebebeshwa kuni.
Sadaka. Ndio. Kuni.
Sadaka imebebeshwa maunguzo.
Sadaka. Yes.
Kama ni kansa ndio kuni, kama ni pepo ndio kuni, kama ni umaskini ndio kuni, vimebebeshwa Isaka.
Ndio. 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 Yes. Kabisa. Sadaka.
Yaani ukiona mtu analeta sadaka, wewe unacheka tu, kumbe ana brush maisha yake, anatengeneza maisha yake.
Ndio. Yes. Amen.
Akirudi anaenda, moyo wake unasema nilitoa sadaka wakati mhubiri anahubiri, au wakati tumewekewa kapu nilienda na sadaka ile, ndo niliitwika ugonjwa huu, niliitwika pressure, nimeitwika sukari, nimeitwika hiki ili ikafike kule.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Sasa ngoja nikwambie, unajua ilivyokuwa
Ndio.
Isaka ndo aliyesalimika, lakini kuni,
Amen. Teketea.
mpe Bwana makofi.
Amen.
Si umenielewa mtume kwenye hiyo revelation?
Kabisa.
Umenielewa vizuri sana?
Amina.
Yaani kuni hazikurudi.
Kabisa.
Ile punda ilibaki njia panda na vijana wawili walibaki njia panda, lakini kuni
Ibaki kule. Kuni.
ninatangaza kama nabii ya kwamba hautaondoka na umaskini kwenye mlima huu, hautaondoka na roho ya kukataliwa kwenye mlima huu, hautaondoka na vinyamkela kwenye mlima huu, hautaondoka na mateso, magonjwa kwenye mlima huu.
Now. Amina. Pokea. Pokea. Pokea.
Wewe andaa sadaka yako.
Yes.
Andaa tu sadaka yako.
Barikiwe sana mwana kwetu. Ni siri kubwa. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Yes.
Ni senziari, si ndio? Sema amen.
Amina, amina.
Nataka nikwambie kitu.
Naam.
Ibrahimu si alirudi?
Alirudi.
Isaka si alirudi?
Alirudi.
Lakini kuni hazikurudi.
Azikurudi
Na kuni zilitwikwa kwa nani?
kwa Isaka.
Kwa Isaka. Nataka nikwambie, Isaka ni sadaka, lakini amelibeba tatizo.
Naam. Amen.
Yeye akanusurike, tatizo lake likaungue.
Yes.
Na ndivyo itakavyokuwa kwako leo.
Amina. Amina, amina.
Umaskini hautasimama kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Amina, amina.
Sasa wanaanza kuambiwa eti wachawi, eti tunamfufua. Wengine wahubiri sasa hivi wanafanya vituko sana, ambao hawakupata elimu na wito.
Ndio.
Unajua ukikutana, ubarikiwe sana mwanangu. Mhubiri ambaye hakupewa wito na Mungu, hakuitwa kweli na Mungu, ndio anayefanya sarakasi na hivi uongo uongo.
Kabisa.
Wengine anaandaa mkutano eneo, anatanguliza watu usiku, wanachimbia ilizi, alafu anakwenda kesho yake anasimama kwenye jukwaa, wameshamuonyesha saa 9 usiku vijana wake mahali amechimbia ilizi, alafu anawaambia twendeni huku, kuna uchawi nimeuona, fukueni hapa.
Ndio. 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 Hapa kwa kawaida.
Huyo si mchawi. Mwenye wito hawezi kumsaidia Mungu kazi kwenye ujinga.
Ndio. Amina, amina.
Mwenye wito atasikiliza Roho Mtakatifu anachomweleza kuhusu watu.
Ndio. Amina.
Mimi Joakim Peter Kimanza, Roho wa Mungu aliponiita, Yesu aliponiita, akaniambia usichukue mapato ya aibu, kawaeleze watu iliyo kweli yangu, vitu vyote vitamaniwavyo nitaviweka mbele yako.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Amina.
Tengeneza ilizi ya nini? Wahubiri wengine wanakomaa, anashona ilizi usiku, si ni mchawi?
Uchawi wa kawaida.
Anashona ilizi ili agawe kwa vijana wakazifiche sehemu, alafu aonekane ana upako. Hata akikusanya watu milioni 2 asikutishe, na muda wake ni mchache.
Ndio. Kabisa. Yes.
Ninakueleza kama mtume katika Afrika, muda wake mhubiri wa aina hiyo, hata akikusanya watu milioni 10, muda wake ni mchache.
Amina. Yes. Yoyote. Yes.
Muda ni mchache. Mungu hazihakiwi, Mungu hazihakiwi.
Amina. Haziakiwi.
Nataka nikwambie neno kuu ambalo Bwana alinipa miaka kadhaa.
Naam. Amina, amina.
Aliniambia mbingu ni halisi na jehanamu ni halisi.
Ndio. Amina. Yes.
Fanya mambo yako yoyote, pita mahali popote, ingia kwenye starehe zozote, lakini kumbuka neno hili, mbingu ni halisi na jehanamu ni halisi.
Yote. Popote. Na. Ehe. Ndio. Amen.
Ujinga unaofanya kwenda kuchukua makombe sehemu, utaachana navyo. Ile kwenda kukalisha 1200 zako unaziweka kwenye vigoda vya waganga, acha mara moja, acha mara moja.
Kabisa. Mahali. Kabisa.
Damu ya Yesu inatosha.
Amina. Yes.
Yuko Kristo amemaliza kazi msalabani.
Inatosha.
Asiakiwa apigwe mijeledi vile.
Eti.
Ndio maana siku zote hujawahi kwenda kwa mganga na nguo mpya. Unaenda na jinsi yako ina miaka kama. Haleluya.
Amen.
Nimewaudhi.
Eti.
Mimi najua nishawaudhi kimoyomoyo.
Kabisa.
Punga mkono kama unanielewa.
Amen.
Mimi nasema amani iwe kwako.
Amen.
Nasema tena amani iwe kwako.
Amen.
Narudia kukuambia amani iwe kwako.
Amen.
Mimi nataka nikwambie vitu vya maana.
Ndio.
Jaribu akikemewa katika kile kitabu cha Wathesalonike pia nilimfuatilia huyo mharibu
Yes.
na nikamuona kwamba anastahili, lakini Mtume Paulo alikuwa anawaeleza Thesalonike 3:5. Tupite tu hapo ya Wathesalonike.
Wa kwanza 3:5.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nami nilipokuwa siwezi kuvumilia
Ndio. Ndio, alipokuwa hawezi Paulo kuvumilia, ndio anasema alituma mtu
tena, nalituma mtu ili nijue imani yenu, asije yule mjaribu akawajaribu, na taabu yetu ikawa haina faida.
ili aijue imani yenu, asije yule mjaribu akawajaribu na taabu yetu ikawa haina faida. Yaani kumwamini Yesu kukakosa faida. Wathesalonike 3:5. Asante.
Anaendelea kusema, lakini Timotheo alipotujia
Ndio. Lakini Timotheo alipowaijia hivi sasa kutoka kwenu, aliwaletea habari njema.
hivi sasa kutoka kwenu, alituletea habari njema za imani yenu.
Akamwambia Paulo kwamba kuna habari njema kuhusu ile imani tuliyoiacha kwao.
Amen.
Alikuta hawajabadilika kama Wagalatia, au alikuta wana habari nini?
Kabisa.
Wana imani na habari njema, alafu inahusu nini?
Njema.
Imani na upendo wenu, na ya kwamba mnatukumbuka vema
Na upendo wenu, na ya kwamba mnamkumbuka mtume na timu yake vyema siku zote,
siku zote, mkitamani kutuona sisi vile vile kama sisi kuwaona ninyi.
mkitamani kuwaona, ndiyo kama mtume alivyokuwa anamisi kuwaona na wao.
Amina, amina.
Upendo utakaofunguka kwenye sayari hii, wewe utapendwa na wewe utapenda.
Ndio, ndio. Amina, amina.
Kuna watu watakumisi saa hii, walikuwa wamekukataa kwenye kazi, watasema bora fulani angerudi hapa, bora fulani angerudi.
Kabisa. Ndio. Yes. Angerudi.
Kuna watu saa hii hawataenda kueleweka kabisa, utaeleweka wewe katika jina la Yesu.
Naam. Amina, napokea.
Amen.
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 Amina.
Nilipokuwa nafuatilia hii verse, unajua mimi nampenda Apostle Paul.
Ni kweli.
Nampenda sana.
Yes.
Katika mitume wengi nawapenda, lakini
Ndio.
Paulo huwa ni sehemu ya moyo wangu.
Paulo. Amen.
Lazima kila mtu awe na romodo wake, si ndio?
Kabisa.
Mimi nilishajiinvest pale, nilijiwekeza pale, nilijiwekeza.
Amen. Amen.
Na ile nimemuona Mungu, nimemuona sana Mungu, kwa sababu Paulo hata maisha yake ya nyuma ni maisha yangu ya nyuma.
Yes. Amen. Kabisa.
Kuamini kwake mpaka kupitiliza ndio kuamini kwangu mpaka kupitiliza.
Ndio. Amen.
Kuna wakati nilikuwa nikipita hata kwenye majaribu fulani hivi, naangalia hivi ramani na nini, naona mbona tena kama Paulo.
Ndio.
Unajua ukimpenda mtu ukubali na gharama alizozipitia.
Yes. Kabisa. Yes.
Serious.
Na.
Lakini Paulo hakuweza kusimama na mtu na yule mtu asimuone Mungu.
Ndio. Kabisa.
Alimwakilisha Mungu kwa wanadamu wengi na mitume wengine, lakini ninampenda Paulo sababu ndio mtu pekee alikuwa na huduma za ajabu.
Na. Yes. Amen. Ndio.
Anawahubiria watu alafu anamtuma kijana arudi akawakague.
Amen.
Ndio maana ilikuwa ukimsaliti Paulo umemsaliti Mungu live.
Yes.
Wagalatia waliharibu, walirudi kwao, akauliza nani mchawi wenu aliyewaroga?
Yes.
Kwa sababu si hiki nilichoacha nimewekeza.
Ndio.
Ndio maana si rahisi wote wakuelewe.
Yes.
Kuna wengine watakuwa na roho nyingine, lakini ni Wagalatia.
Ndio.
Haleluya, ni Wagalatia.
Amen. Wagalatia.
Lakini kuna wanaoelewa, wale wamechaguliwa kwenye moyo wa Mungu.
Ndio. Amen.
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 Na hii nimeipenda mimi kwa sababu nimekuwa naona kabisa kwamba Mungu anasafiri na watu.
Ndio. Amina.
Ukiangalia kwenye mstari wa 6 pale tuliposoma mstari wa 6,
Tona 6 anasema, lakini Timotheo alipotujia hivi sasa kutoka kwenu, alituletea habari njema za imani yenu na upendo wenu, na ya kwamba mnatukumbuka vema siku zote, mkitamani kutuona sisi vile vile kama sisi kuwaona ninyi.
lakini Timotheo, ndiyo za imani yenu, ndiyo kwamba sawa, ndiyo tunavyotamani. Umeona? Yaani upendo ulikuwa unawalazimisha wale wawamisi hawa na hawa wawamisi hawa.
Ndiyo.
Maana yake utagundua katikati yao kuna madhabahu ilikuwa inapumua, na wewe madhabahu ikapumue, ikapumue kwenye biashara, watu wakinunua kwako warudi tena.
Amina. Ndiyo. Haleluya. Amina. Amina. Yes.
Unajua, acha nikwambie kitu hiki. Dunia ina watu wengi, lakini maisha yana watu wachache.
Yes.
Dunia inahitaji watu wengi, lakini maisha yanahitaji watu wachache.
Ndiyo. Ni kweli.
Kwa nini?
Haswa.
Angalia kwenye ukoo wenu, mko 40, waliofanikiwa wangapi? Unaweza kukuta ni mmoja. Mmoja tu. Shule uliyosoma mliingia 300,
Yes.
kama ni ya msingi mpaka wapi, lakini 300 ukiwatafuta pengine waliofanikiwa ni 20.
Kabisa.
Dunia inawahitaji watu wengi, lakini maisha yanahitaji watu wachache.
Dunia. Yes. Amina.
Ukawe miongoni mwa wachache watakaobadilisha historia za ukoo.
Amina. Amina, amina.
Nasema ukawe miongoni mwa wachache watakaobadilisha historia ya ukoo wako.
Ndio. Amina, amina.
Sio mpaka watu wote wao wanaonekana hawana, mnaliliana shida, huyu anambipu huyu, huyu naye anambipu huyu. Hivi Ushaona huo mchezo, wewe unambipu na yeye anakubipu, wote hamna vocha. Haleluya. Yaani wewe umembipu alafu wengine ndio unataka kuwekeza hapo. Unambipu na yeye anakubipu. Haleluya. Alafu ndio umemwaminia. Kasema amenielewa. Unambipu.
Yes.
Alafu wewe unambipu mara mbili, yeye anakubipu mara nne. Punga mkono, sema mimi haitakuwa hivi.
Mimi itakuwa hivyo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Sisi tuliokalia hivi viti, wingu la mafanikio likaishi kwetu.
Naam. Ndio. Yes. Amina.
Na kabla sijatoka hapa madhabahuni, nitataka tuombe, alafu tumuondoe mjaribu kwenye maisha yetu, kwetu wenyewe kwa sababu ya shughuli zetu nyingi, lakini na kwenye zao zetu, hata kwa wajukuu pia.
Ndio. Kabisa. Amina.
Amen. Kwa sababu si bado tunazaa na watoto wetu wanazaa. Kwa hiyo kuna lazima tuwe na neno la kutamka huko nyuma tulikotoka, tupatamkie neno.
Kabisa. Amina, amina.
Haleluya. Lakini pia na wale tunaoishi nao tuwafunge kwa neema ya Kristo.
Amen.
Haleluya, ili tuwe salama.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unaweza ukaona pale kwamba wakati Ibrahimu amejaribiwa, yeye alijaribiwa na Mungu na jaribu lake lilikuwa liko wazi.
Ndio.
Lakini tukienda kithiolojia, Ibrahimu alizaa, sema amen.
Yes. Amina.
Alizaa. Isaka alikuwa ni mmoja kwenye tumbo la nani?
Ndio.
La Sara, si ndio?
Yes. Amen.
Simeiona hiyo? Alizaa mwingine baada, kuna mdogo wake Isaka. Alianza Ishmaeli wa kwingine. Lakini mimi najaribu tu kutaka tuelekezane hapa ili angalau tunapoanza kuvuka mipaka, sema amina. Tunapoanza kuvuka mipaka, iwe kiuchumi, iwe kibiashara, sema haleluya.
Yes. Amen.
Ni lazima tuwe engo fulani hivi.
Amen. Amen.
Najua tunapita, lakini Mungu lazima atuhifadhi.
Yes. Amen.
Wakati nasoma hii 22 niliona vitu vingi, lakini nikaheshimu tu kitu kimoja, Ibrahimu alivyokuwa amejipatanisha na Mungu kwa sadaka.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Mwingine atakwambia sadaka hivi na nini, lakini nakueleza wazi, Ibrahimu alipokuwa ameminya kwenye mfumo wa sadaka zake, pale Mungu alionekana kwa kiwango kikubwa.
Yes. Amina.
Sadaka inasababisha matokeo. Pengine wewe hivi ulivyotunzwa, unaweza usijue kwa nini wachawi wameshindwa shindwa, wamejaribu kukupushi namna ile na hawakuwezi. Amen. Si unaelewa?
Yes.
Kuna wengine wamekuvamia vamia, wamejaribu kukutisha hivi na nini, lakini unaamka unaendelea na majukumu. Hata ukikuta kuna panya amechinjwa kichwa pale, haizuii kazi zako kuendelea.
Amen.
Ila ukiogopa na una Kristo, unakuta vinaanza kuleta shida.
Kabisa.
Kwa hiyo wakati Ibrahimu anamweka yule Isaka madhabahuni, yeye kwa akili yake alikuwa anajua hawezi kupata nani mwingine, kwa sababu alikuwa na huyo Ishmaeli peke yake.
Mwingine. Yes.
Lakini bado Ibrahimu si alioa mke mwingine, alioa mke anaitwa Ketura, si ndio?
Ndio. Ketura. Yeah.
Na yule alizaa watoto 6.
Yes.
Wale mnaofuatilia Biblia, alizaa watoto wangapi? 6. Lakini katika watoto wote huku juu alitangulia mmoja anaitwa nani? Ishmaeli, si ndio?
Yes.
Alafu akaja Isaka. Sasa katika watoto wote jumla, ukipiga hesabu yao walikuwa wangapi? 8. Sasa katika watoto 8 wa kiuno chake, mmoja ndo mtoto wa agano,
Ndio. Amen. Amen.
mmoja ndo alitakiwa alete heshima ya familia.
Amina, amina.
Wengine wamekamilisha hesabu, nao sio wabaya, ni mpango wa Mungu.
Ni kweli. Sawa.
Lakini mmoja katika watoto wako 8 au 3 au 2, Mungu akuwekee mmoja awe mtoto wa agano atakayeleta heshima ya ukoo.
Mmoja. Ndio. Ndio. Yes. Amina, amina. Amina, amina.
Hii kitu usisahau unaposema na sadaka zako, hata kama hujapata ndoa, hata kama bado uko kwenye mahusiano, hata kama pengine wewe ulijiona tasa, nataka niseme atakayefungua hilo tumbo, huyo ndo akaleta heshima.
Yes. Ndio. Sawa. Vyovyote. Ndio. Amina.
Hatufiki mwisho.
Yes.
Yale ni mapito na mengine ni majaribu.
Ni kweli.
Mapito tunayapita, jaribu nalo tunalivuka, alafu tunasonga mbele.
Ndio. Amina. Haleluya.
Dada yule Ketura, unajua nilikuwa naangalia kwenye ile theolojia yetu.
Sema amina.
Amen.
Na hii kitu mtu kama yepi hawezi kujua.
Yes.
Hawezi kujua. Kwa sababu Sara, twende hapa, hapo unaweza ukaona hesabu hii.
Mm.
Sara alifariki akiwa na miaka mingapi? Bwana mzee pale. Alikuwa na miaka 127. Chukua hiyo itakusaidia.
Mm.
Sara alifariki akiwa na miaka 120 na ngapi? Na saba. Uhai wake tangu kuzaliwa mpaka kuacha roho.
Yes.
Ibrahimu alikufa akiwa na miaka mingapi?
Mm.
160. Anamunyamunya tu huyu hapa, ametoka kwenye makambe yake kule. Ibrahimu aliaga dunia. Nisikilize nyinyi, maana niliwaweka kwa wanafunzi wa hiki chuo.
Yes.
Aliaga dunia, na nyinyi mitume pale mwe mnasikiliza, msishike mashavu kama mwanasheria. Lazima uelewe hii itakusafirisha kwenye viwango vya ufahamu wa Injili.
Amen.
Ibrahimu alikufa akiwa na miaka 178.
Yes.
75, 75 andika, 75. Uhai wake amekufa akiwa na miaka 170 ngapi?
75.
Ukijumlisha uhai wao ukatoa 27, unaona Ibrahimu alikuwa amemzidi Sara kwa miaka 48 aliyoishi.
Yes.
Yes.
Mmenielewa? Hii sasa ni theolojia.
Amen. Mm.
Mmenielewa vizuri?
Yes.
Umeelewa hiyo John Luther? Usilete ndevu kama stili waya, isome hiyo. Yeye amemzidi yule miaka mingapi?
48.
48. Sasa ukichukua ile 48 ukaitunza pembeni, haleluya, ni umri ambao unamtunza mwanaume asife mapema kama aliishi kwenye mfumo wa kiungu.
Na. Mm. Ndio. Yes. Mm. Mm. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hapo ndipo panaanza mifumo ya kutengeneza mipango halisi.
Yes. Mm.
Yaani kama hivi unaona sasa leo wanaume wanakufa tu mfululizo ovyo ovyo kwa sababu walikiuka mambo mengi.
Mm. Yes.
Walitakiwa wake wafe alafu wenyewe wasurvive miaka 48. Ndio maana baada ya Sara kufa Ibrahimu akaoa tena.
Ndio. Kabisa.
Alafu mdada katika miaka ile akafyatua tena watoto wengine sita.
Eh. Wa kutosha.
Sio umekomaa eti mimi mjane, ameondoka baba na nini? Unataka dunia ikuhurumie. Oh, mimi eti ni mgane. Nani mwanaume si ndo mjane? Eti sasa mimi jamani, hapana. Lazima uletewe mdada mwingine ambaye amekuvutia, oa.
Eh. Kabisa.
Sasa mtihani kwenye pawa.
Eh. Hapo.
Maana uoi wakuja kukaa kama sanamu.
Hapana.
Nipigie makofi. Maana najua na wauzi, ila Anastasia ananielewa. Na wauzi wa baba.
Eh, kabisa.
Hata wengine hata kabla hajaoa nguvu hana.
Eh.
Alafu anasingizia eti umeme hamna.
Tayari.
Umeme
Tununue.
Pigia Yesu makofi. Yaani nyinyi vijana wadogo wadogo tu umeme hamna.
Amina sana. Naam. Eti.
Kuna miaka 100 na kitu inadai.
Eh, nakusubiri.
Sasa kwenye sadaka zetu tuwe tunazungumza hivi vitu.
Naam.
Haleluya.
Amen.
Tuwe tunazungumza kwa sababu unadai kitu ambacho unaona kiko nini?
Amen.
Kina uhalali wa kibibilia.
Amina.
Yaani usiombe kitu kilicho nje ya haki, uhalali.
Yes.
Yaani haki maana yake ni uhalali, si ndio?
Yes.
Uhalali. Yaani ukisikia mahali haki, tafsiri yake uhalali.
Mm. Mm.
Ukisikia mahali uhalali, ni halali yake.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna vitu ambavyo leo ukija hapa utaangalia kwenye mfumo wa familia hizi, hatuna historia nzuri, hatuna historia nzuri za yule nani Amran.
Ndio. Mm. Amen.
Hatuna historia nzuri.
Kabisa.
Sijui mnanielewa?
Yes.
Amran hatuna historia nzuri.
Mm.
Mnamfahamu Amran? Amran mnamfahamu?
Yeah.
Hamjui. Hata pale Warabuni hamjasikia Amrani. Vijijini kwenu kule Uswahilini walikoonania hamjasikia mtu anaitwa Amrani. Wewe Tanga hujasikia Mshoka Amrani.
Hayo majina nimeyasikia. Yes.
Konki.
Sasa Amrani hajapendeza.
Ndio. Kabisa.
Wao wameita Amran, lakini kibibilia zamani ni Zamarani.
Ndio. Ndio. Zamaradi.
Ni yule mtoto wa kwanza wa upande wa yule mama aliyeolewa na nani?
Mm.
Na Ibrahim.
Mm.
Kula alizaa watoto 6.
Yes.
Sasa pointi yangu, wale wote hawajatamkwa katika mfumo mzuri.
Now.
Sasa wa kwanza unaona akamzalia huyo Zimrani ambaye ndo Amrani, lakini akaja akamzalia wa pili anaitwa Yokshan, na watatu anaitwa Medani, alafu wa nne anaitwa Midian.
Yes. Amen. Yes.
Sasa huyu wa nne kuna historia akaweka, huyo akagongwa kwenye historia.
Yes.
Huyo sasa utaona huko taifa lake linakimbizana na taifa la Isaka, au waliwekewa alama, manake huyu kuna kusudi la Mungu.
Amen. Mm.
Nimesema dunia inaweza kuwa na watu wengi, lakini maisha yanahitaji wachache. Nataka nikuingize kwenye password ya maisha, sio ya kuwa duniani.
Yes. Mm. Amina.
Maana dunia ina mpaka vichaa.
Sawa.
Dunia ina mpaka nini? Vichaa. Sasa dunia ina watu wengi, lakini wewe nataka nikuingize kwenye mfumo wa maisha.
Yes. Mm.
Kipita sehemu waseme karibu ziwe nyingi. Alafu baada ya Midian ndo akaingia huyu Ishbak. Alafu akamalizika yule Sua. Hao ndio sita wa upande wa nani?
Mm.
Wa yule dada Kitura. Bwana asifiwe.
Amen.
Hao. Sasa hao wote upande wa Hawa, yule wa nne peke yake ndo huyo ndo ameweka tena historia. Yule Midian. Na ndo hao wa Midian wale wote wa Midian unaowasikia wale wa Midian wote.
Yes. Mm.
Sifa ya wa Midian wengi walikuwa ni watulivu na wafugaji.
Ndio.
Hao ndio waliuza mifugo.
Yes.
Unajua kiuno cha Ibrahimu kilikuwa kina element. Kumbuka alikwenda kutokea kule mwana kondoo, si ndio?
Yes.
Alipewa mamlaka ya kumiliki mali. Na unakumbuka Mungu alikuwa amemwambia nichukulie kiungo hiki, mbuzi huyu wa namna gani, ndama wa aina gani na nini na nini.
Amen. Mm.
Vile ni covenant, vinaingia kwenye covenant.
Mm.
Hallelujah.
Yes.
Wewe unamaliza mtaa unasema mimi jamani najaribu kuuza viatu haviuziki. Kwenye ukoo wenu kuna mtu aliuza hata sole. Yaani hivi vitu lazima uangalie. Umekomaa sana unasema mimi ni injinia wa kujenga madaraja
Mm. Mm.
ili watu wavuke. Una check behind, kwa sababu tunachotakiwa kukiomba ni kile ambacho hatuna.
Mm. Ndio. Amen.
Tulicho nacho hatuombi, tunatoa, si ndio?
Kabisa. Amen. Amen.
Sasa usije ukaingiza maombi yako mengi yakawaga ya kuomba kitu ulicho nacho.
Mm.
Omba kile usichokuwa nacho.
Yes.
Omba usichokuwa nacho.
Amina.
Kikiwepo kinaleta heshima.
Amen.
Na utakutofautianaje wewe na ukoo wako?
Ndio.
Ufanye kitu ambacho hawajawahi kufanya.
Kabisa.
Ukienda leo ukaiuliza mizimu ya kwenu, cha kwanza ambacho mizimu hiyo inapingana nacho, wewe kuwa wa vile ambavyo wao hawakuwa, kumiliki kile ambacho hawakuwahi kumiliki, kubeba kile ambacho hawakuwahi kubeba.
Mm-hmm. Mm. Kabisa. Kabisa. Mm.
Kabisa.
Mizimu inaelewa hiki ninachokisema.
Kabisa.
Ndio maana wewe ukitaka kufungua duka kubwa lazima liwahi kuharibika, kurudi kufilisika. Kwa nini? Babu yako hakuwahi kufungua duka. Sasa kwenye maombi ukiingia mfumo wa hii maagano na sadaka zako na nini za kiroho, unaanza kuwa unazungumza ambavyo hujaviona kwenye ukoo.
Yes. Mm. Yes.
Ukoo mzima wewe umeinuka pale, hukuwahi kukuta motorcycle ile,
Mm.
pikipiki. Wewe unataka kuomba gari, sitakumaliza. Sitakumaliza. Halipo kwenye ukoo. Babu yako aliwahi kulimiliki? Hapana. Sasa wewe ndio unatakiwa ulipandie kiroho, ulishushe iwe historia ya ukoo.
Yes.
Kile ambacho hakijawahi fanyika kwenye familia ndio Mungu akakiachilie kifanyike kwako.
Kabisa. Amina.
Usiishi mfumo ule ule, usiishi maisha yale yale.
Yes. Yes.
Sadaka zako unazielezaga nini? Unakuja unasema nimekosa hadi Saidi ya fundi naye inakosa. Kila ukifanya kupatana kitu amechukua mwingine. Umeitwa na tajiri, umepatana kuanzia msingi mpaka hapo. Ulichokisomea unaona na chenyewe kinagoma. Kwa nini? Bibi yako mwenyewe hana historia hiyo elimu, babu yako hana historia hiyo elimu, wewe ndio unatengeneza.
Yes.
Lakini jaribu kusomea kitu ambacho ilikuwa ndio profession ya baba yako, unapita kama upepo, unainuka kama upepo.
Kabisa.
Kile alichofanya babu yako jaribu kukifanya leo, hautatukanwa na mtu. Lakini hakukifanya, wewe ndio unataka kufanya, yanatokeza mapepo kwanza, mizimu inakataa, inakukatalia. Wewe unataka kuinuka, umekuwa nani? Vita vinaanza, vita unaanza kuota ng'ombe wanakufuata, unaota unakimbia kwenda mapolini kwa sababu tu umelipia frame moja, unataka kuweka vipodozi.
Right.
Yaani unakuta wewe unasalitiwa mpaka na ndoto zako. Wanatokeza hadi vinyonga, wanabadilisha rangi, yaani wanakuonyesha kabisa kwamba wewe umebadilika kwenye ukoo. Sema amen.
Yes.
Sijui mnanielewa ninachosema.
Now.
Yaani kuna eneo usipigane nalo.
Mm.
Kama alikufanyika kwenye ukoo, wewe liombe kwa Bwana, maana Mungu ndio final say.
Ndio. Sawa. Amen. Amen.
Mungu ndio mahakama ya mwisho.
Amina.
Hata kama ukoo hautaki, yeye anasema hiki nakianzisha kwake, na hicho ndio kitakupa heshima.
Amina, amina. Amen.
Wewe siku zote unafanya vitu siku zote walivyofanya wao,
Mm.
alafu na wao walifanya kwa uwezo mdogo, walikomea hapo.
Chini. Mm.
Na wewe maisha na jiografia ya leo, dunia ilipofika, wewe unatakiwa ukifanya, unafanya hicho hicho, lakini kikubwa zaidi ya pale, si ndio?
Amina.
Unakuwa na maarifa yaliyopitiliza.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana leo tukitaka baraka za Mungu, sisi ambao tumeamini hatupati katika hali ya uwepesi.
Ndio. Yes. Kabisa.
Mpagani anaweza kufungua duka tu hapa likakimbia, lakini wewe uliyemwamini Mungu halikimbii.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Umeijua kweli. Ili kweli kuweke huru, lazima we haki zako uziombe juu kwa nguvu kila wakati.
Mm.
Biblia inasemaje?
Amen. Mm.
Ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nini? Na wenye nguvu.
Na mwenye nguvu.
Haya, sisi tuna maandiko yanatuambia, Yesu akawaambia wanafunzi wake, sala iliyo kuu kuliko zote ni hii, Baba yetu.
Yes. Mm. Ni hii.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
Ehe, ehe.
Ufalme wako uje.
Sasa ule ufalme utoe kule ulete kwenye duka, utoe kule ulete kwenye elimu ya mtoto wako, utoe kule ulete kwenye kiwanda, utoe kule ulete kwenye biashara ya magari.
Hapo. Ndio. Mm. Ndio. Hakika. Yes.
Ule ufalme wa Mungu maana yake ndio hiyo.
Yes.
Sasa wewe umeifanya ile kuwa sala na inaishia kitandani.
Mm. Mm.
Umeifanya kuwa sala,
Ndio.
inaishia kwenye godoro lako lile lililochakaa, inakosa nguvu.
Kabisa.
Baba yetu uliye wapi?
Mbinguni litukuzwe,
Jina lako lifanya nini? Alafu
ufalme wako uje
ufalme wako uje
uje wapi?
nyumbani kwenye
kwangu.
Ukija nyumbani hautafanikiwa, kwa sababu nyumbani si upo na wewe papo. Ule ufalme unaitwa mahali ambapo unataka kuwekeza.
Ndio. Mm. Yes.
Asante Bwana.
Nyumbani papo
Mm.
unauita ule ufalme.
Naam.
Biashara hata kama ni ya kufunga karanga, uite ule ufalme.
Ndio. Amen.
Mungu hatakubali ukae kwenye karanga siku zote, kwa sababu umeuita ufalme wake.
Yes. Amen. Amina, amina. Yes.
Mungu hatakubali uishie kufuga kuku watano sita na umeuita ufalme wake kwenye hiyo biashara kwenye.
Kabisa. Mm. Yes.
Sasa watu wameichukua ile ni sala tu, alafu wanaiacha nyumbani, wakiamka wanaiacha kwenye godoro, na yenyewe inafunikwa na mashuka, wenyewe wanaondoka kwenda kazini.
Ya kawaida. Mm. Kabisa. Yes.
Hakuna aliyeivaa ile sala akaitanguliza mtaa wa Lindi Street.
Yes. Yes.
Hakuna aliyeiweka kwenye ule mtaa wa Kongo.
Wakongo.
Hakuna aliyeiweka pale.
Yes.
Ukiiweka kwenye ule mtaa wa Kongo, hata kama una kiatu kimoja, na kuelekeza duka la mtu, ukiingia atakuuliza unauzia wapi, unamwambia nauzia mtaa ule pale, atakwambia chukua na pea tano utaniletea pesa, kwa sababu una watu hawaelewi, wananiudhi, hawaelewi.
Ndio. Amina. Ufalme.
Maarifa.
Madhabahu hii tumezaa watoto wadogo kabisa.
Yes.
Tulikuwa tunaona kama hawana akili nzuri, lakini tuliachilia baraka wakapambana.
Mm. Yes.
Unaona kila wakirudi wana majibu tofauti.
Amina.
Hapo madhabahuni Mungu ameweka wazee wao ili wazee wao wakae kwenye madhabahu waendelee kusimamia mfumo, lakini vocha zinaingizwa na watoto wao.
Yes. Ndio. Amina. Yes. Amina, amina.
Ngoja niwape mfano huu.
Ndio.
Ngoja niwape mfano huu.
Mm.
Uzao wako
Ndio.
wewe unapokuwa madhabahuni unaofanya uzao wako uwe salama.
Yes.
Kwa nini?
Mm.
Maisha ya mwanadamu
Ndio.
yanaanzia alikotokea na yanaishia alikotokea.
Yes.
Si mnanielewa?
And now.
Ulikotokea ndio utakakomalizia.
Yes.
Si mnanielewa?
Now.
Uzao wote utazaa atakimbia hivi, lakini kuna neema ya kurudi hapa.
Yes. Amen.
Kama ulijenga nyumba ya chumba kimoja, huyu uliyemzaa hapo umemshikia huyu, yeye atajenga vitatu.
Mm. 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 Amen.
Vikifika vitatu, atasema na kwa mzazi nikajenge viwili, anarudi alikoanzia.
Mm. Yes. Amen. Amen.
Maisha ya mwanadamu, niliwahi kuambia wazi, huwa yanaanzia kitandani na yanaishia kitandani.
Ndio. Mm. Yes. Kabisa.
Uhai, pumzi ya mtu inaanzia kwenye kitanda na godoro, kitanda na godoro, na mwisho wa kifo chake kwenye kitanda na godoro.
Ndio. Kitandani. Kitanda. Eh. Kile kile.
Mungu hajawahi kosea, kanuni zake alishamaliza.
Kabisa. Naam.
Ndio maana watu wengi wanajidanganya kwamba eti Mungu mpaka leo anaendelea kuumba.
Mm-hmm. Ehe. Hapana.
Alishaacha,
Kitambo.
aliacha kitambo, hawezi kuumba tena.
Yes. Kabisa.
Yaani Mungu alivyo na ukuu wake, mfanye kila siku yuko kazini anaumba, kila siku yuko kazini anaumba.
Eti. Eti.
Angekuwa anaumba kila siku, wewe ungekuwa unamdai vitu unavyotaka.
Eh. Eti.
Huwezi. Yeye alipoukamilisha mfumo akauweka kwa wanadamu, alafu akarelax, anasubiri hoja zenu zenye nguvu.
Ndio. Kwa wanadamu. Atulia. Yes. Amina.
Sijui mnanielewa?
Yes.
Na wewe unafikiri Mungu angekuwa bado anaendelea kuumba, angekuwa anaendelea kuumba sampo hii?
Eti. Eti.
Kama magari tu yanakuja matoleo na matoleo na matoleo, yameshabadilika.
Ndio.
Angeendelea kuumba hii sampo yenye masikia hivi,
Ah, sio kweli.
angeshabadilisha toleo, angekuwa kwenye toleo jingine.
Kabisa. Lingine jipya.
Kuna mtu ukimtazama hivi pua zake unajiuliza, hili bado ni toleo hili?
Eh.
Hili bado ni toleo, hii ni sampuli.
Nyingine.
Mungu angekuwa anaendelea kuumba, nisikilizeni, angekuwa anaendelea kuumba, asingeendelea na toleo hili, angeshabadilisha.
Naam. Eh. Kabisa.
Kasema anacheka. Punga mkono, haleluya.
Amen.
Ninachotaka kusema, Mungu alipoukamilisha mfumo akaukabidhi kwetu.
Mm. Ndio. Yes.
Wewe ukizaa, sio Mungu ameumba.
Ndio.
Ndio maana yule mtoto unayezaa hamfanani Mungu, anakufanana wewe.
Hapana. Mm. Kabisa. Wewe copyright.
Kwa nini?
Eh.
Yeye haumbi tena.
Mm.
Ambao bado wanasubiri Mungu anaumba, alishaacha.
Ndio. Mm. Kitambo.
Mungu saa hii anawasiliana na wewe kwa vitu vingine.
Mm. Yes.
Kitu ambacho hajawahi kukiacha ni kukupa maarifa.
Ndio. Amen.
Hicho hataacha. Kwa sababu dunia inavyoenda inakuhusu wewe, maisha yanavyoenda yanakuhusu wewe.
Yes. Ndio. Kabisa. Ndio.
Ili taaluma yake Mungu iendelee kuonekana inakuhusu wewe.
Kabisa. Ndio. Amina.
Sasa nyie nendeni mkapoteze muda mahali ambapo wanaongelea uchawi, uone kwanza sura zenu, na nyinyi mkianza kuambiwa sana uchawi, sura zenu zitaanza kubadilika.
Mm.
Mkitoka pale mnakuwa kama wachawi namba 2. Mimi nawaambia wazi wazi, kaa sehemu ambayo utafanya makeup yako hata kama ulikuwa umekata tamaa, maana neno la Mungu kila linapokuijia linakufanya unakuwa mpya.
Yes. Eh. Ndio. Yes. Ndio. Amina.
Unakuja umepindapinda kwa ajili ya maisha magumu, lakini vile unavyoelezwa habari za ufalme unasikia kasura kako kanajiunda upya.
Ni kweli. Yes.
Yaani waliokuwa wanakuona una sura mbaya, ghafla wanaanza kusema jamani, kumbe ni mzuri.
Oh, hallelujah.
Wewe hujawahi kuelewa kwa nini Yesu alizaliwa kwenye familia ya fundi seremala,
Eti.
kwa ajili ya kuwachonga chonga mlioharibika.
Kabisa.
Hizi ndio Injili mimi nataka watu waelewe.
Now.
Wacha kukimbia kwenye vituko.
Yes.
Mimi nikienda kanisa ambalo halina ujumbe mzuri wa kimungu wenye maarifa ya kunipa maisha yangu mimi mtaani, hilo kanisa na hama.
Eh. Ndio. Kabisa.
Kwa sababu injili ya kweli leo ifananishwe na maisha ulionayo mtaani.
Ndio. Amina, amina.
Kama injili haitahusiana na maisha ulionayo, maana yake hiyo injili haikufai.
Ya kawaida. Ifai.
Sisi tumeitwa kuibadilisha jiografia.
Amina. Yes.
Wewe injili kila siku ikueleze kwamba utachomwa moto, utachomwa moto, wacha hiki, utachomwa moto.
Ehe. Ehe.
Hiyo injili sio wakati wake kwa taifa hili. Hiyo injili iliingia miaka ya 60 na kitu, ikaendelea endelea, imekomea mwaka 90.
Mm. Mm. Mm.
Na ueleza mimi ifuatilie, injili ya moto imekomea mwaka 90.
Yes. Yes.
Walipoinuka hapo, Mungu kuna kitu anaachilia kwenye taifa, uvuvio wa akili za watu.
Yes. Amen.
Mlokole wa zamani hawezi kuvaa kama dada huyo.
Ah, haiwezekani. Anasa hiyo.
Mlokole wa zamani akija hapa, koti lenyewe linajikataa na mwili, tai yenyewe utafikiri imerogwa.
Kabisa.
Ukikutana naye barabarani, mlokole, koti refu kupita magoti.
Ndio. Kabisa.
Mlokole wa zamani hapaswi kuvaa kama mimi nilivyovaa.
Yes. Haiwezekani.
Ndio ujue hivi Mungu anaongeza maarifa.
Mm. Amen. Amen.
Mabinti wa makanisani, makanisa ya mwaka 90 kuja leo, kuna namna walivyo, wala msihukumu.
Ndio. Yes. Enzi zile. Kabisa.
Tusirudishe jiografia ya Mungu.
Yes.
Maandiko yanasema yeye ni mwanzo na ni mwisho.
Amen.
Kuna eneo ametokea na anapoelekea.
Ndio. Amen.
Mnang'ang'ania wote sisi tuvae kabuti ndio tuonekane walokole.
Eti. Kiroho zaidi.
Sasa kama ni hivyo, turudi kwa Yesu.
Ndio. Mm.
Wote tuvae kanzu, tuvae zile maksi, alafu vile vile tuvae na katambuka, alafu tuweke na mishipi,
Gauni, gauni. Mm. Eh.
alafu ndio tuanze kuhubiri Injili. Utaisikiliza? Utaipenda?
Ah, sio kweli.
Kwa sababu injili hiyo na vazi hilo linaikataa Kariakoo, linaukataa mtaa Kongo, na maisha yako Kongo, maisha yako Kariakoo, alafu hiyo injili inaikataa Kariakoo.
Ndio. Ndio. Kabisa. Kabisa. Mhm. Mm. Ndio. Hapo.
Niambie, utaishi na hiyo injili wapi? Lazima tubadilike.
Yes.
Lazima tubadilike.
Amen.
Tunahitaji maisha ya watu yabadilike.
Amina.
Na nakueleza hivi, hiyo injili ilikuwa na ukomo wa mafanikio.
Yes. Now.
Injili ambayo saa hii inahubiri mafanikio, inahubiri habari ya ufalme na kumtengeneza mwanadamu, ndio injili inayofanya watu wakae wana sura nzuri kanisani, wametengeneza nywele zao na wasionekane vituko kanisani.
Mm. Yes. Ndio. Yes. Yes. Kabisa.
Injili ile ambayo tumesema ilikomea miaka ile, utawakuta watu wamekaa kanisani kama waganga wa kienyeji, hawajielewi na wengi hawaingii.
Ndio. Mm. Kabisa. Kiliko. Yeah.
Lakini sasa hivi mtu akisikiliza mimi ninapiga injili namna hii, kesho unaona anasema nilimsikia yule baba, na yeye anaingia,
Eh. Yes.
nilisikia alihubiri.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Huwezi kuwapata generation kama bado unawaweka kwenye visigino.
Kabisa.
Mimi nakueleza wazi, leo angetokea hata yule nani Sara
Mm. Wa Biblia.
wa Ibrahimu akaja akawaona hawa wadada, angesema hii ndio type yangu, kwa sababu maandiko yanasema Sara na Rebeka walikuwa wazuri, walikuwa wazuri.
Mm. Eh. Wazuri. Amen. Yes.
Angesema hawa ndio type yangu.
Mm.
Na ndio maana unaona Mungu anazidi kuwatetea.
Ndio.
Kila Mungu alichokileta alikileta kwa mfano.
Yes.
Sasa hivi tunawahubiri, ukiwaangalia wadada kwenye mitandao, unaona wahubiri madada wanapendeza kama malaika.
Ndio. Yes.
Unaona wahubiri vijana wanapendeza kama malaika.
Mm. Yes.
Dunia gani wewe?
Hapo.
Dunia gani? Mimi mwenyewe kwanza, ukiwa uko rafu rafu sikusogelei.
Eh.
Naanza kuhisi una maroho. Naanza kuhisi kabisa una maroho. Mimi nikusogelea wewe kwa staili gani?
Eti.
Sababu mimi nitakuwa na mashaka na wewe. Ninakuwa kila nikikukaribia hivi. Alafu kuna vitu kwenye mambo ya uchumi sitakuamini.
Yes.
Sababu kinachoonekana machoni ndio kinachonipa tafsiri.
Ndio.
Kwenye nini?
Kwenye usmati.
Kwenye usmati. Sasa wewe jiwekeweke rafu, alafu utaona hata mtaani wanavyokukimbia mabinti. Sio mabinti, sio vijana. Na kama utambahatisha utapata chini ya kiwango chako kwa sababu umejiweka rafu. Pendezeni kwa Kristo Yesu.
Kabisa.
Hamjasikia Biblia yenyewe inavyomzungumzia Yesu?
Ndio.
Hamjasikia inavyomzungumzia Daudi? Hamjasikia inavyomzungumzia Sauli?
Sauli.
Hamjasikia inavyomzungumzia Yusufu? Ni vijana wenye mvuto.
Yes. Yes.
Yusufu alimvutia mpaka mke wa mkuu wa majeshi.
Yes.
Alimvutia mama yule.
Kabisa.
Mama amekaa pale anaona wafanyikazi wote miguu kama vile imeenda upande.
Upande.
Ameangalia anaona kama wote wamekaa nini. Yusufu akaingia kama mtumwa pale.
Na
Mama alipomtazama Yusufu akasikia kibali moyoni.
akavuruga.
Akaanza kusikia kutabasamu. Kila saa anaona Yusufu ana majukumu.
Yes.
Kijana mzuri.
Na
Na ndivyo alivyomvutia nani? Farao.
kabisa.
Alipopelekwa mbele ya Farao namna hii akiwa ametoka gerezani, Farao akasema abadilishiwe nguo huyu.
Ndio. Chapo.
Hizi nguo sio type yake. Ni mtu ana kitu kizuri, lazima avae vizuri.
Kabisa. Yes. Amina.
Alipovaa vizuri, anamaliza tu kuvaa, Farao akasema hivi, katika nchi hii hakuna mtu mwenye akili kama wewe, ila ni mimi tu mfalme pamoja na wewe na hao watu wote wa nchi hii.
Ndio. Yes. Ehe. It's Yes. Amina. Yes.
Hebu tulia tuwatawale.
Amina.
Ukionekana mzuri, hata kwenye haya makanisa yetu ya kiroho, ukiingia huko smart mara mbili mara tatu, wanakupa cheo.
Ndio. Ndio, ndio. Yes. Tayari.
Hata kama huna hela, hata kama huna hela, lazima wakupe cheo.
Ndio. Kabisa.
Wakikuona tu uko smart smart, wanasema wewe uwe mmoja wa mitume. Wakikuona tu umejijalijali sana, kasura kamenyooka, wanakuambia wewe uje hapa uwe mzee wa kanisa au mkurugenzi.
Kabisa.
Lakini nendaga huko rafu, una tongotongo, mwili hauna ushirikiano. Ukiinua namna hii mikono kwako utafikiri kuna kapoli kausi.
Ni hatari.
Watu wanakuogopa, watu wanakuogopa, wanakuogopa kabisa, wanaona kama huyu katokea eneo ambalo sio salama. Haleluya! Alikotokea huyu sio salama.
Kabisa.
Jiweke smart, hata kama una mwenzi wako, jitahidi unayoyapata hapa maarifa mwekezee, mtengeneze awe smart.
Na. Ndio. Kabisa. Amen.
Ukifika muda mwambie naenda saluni.
Yes.
Uzuri saluni wanakomeaga kichwani tu, maeneo mengine yanakuhusu wewe. Haleluya! Ufalme wa Mungu huwezi kuuita ukiwa kinyume kinyume namna ile.
Ndio. Kabisa.
Unaushusha ufalme wa Mungu ili unaposhuka paonekane pako vizuri.
Ndio. Ehe. Kabisa.
Wengine Mungu amewakatalia, wengi wanasema sawa, Mungu anatazama roho na nini, lakini mimi nakwambia Mungu anatazama na mwili.
Ehe. Ni kweli. Kabisa.
Siku ukikutana na Daudi,
Ndio.
ukakutana na Sara, ukakutana na Rebeka, alafu ukakutana na ile mfalme wa Babeli, utasikia kilichotokea.
Yes.
Kuna mfalme mmoja alikuwa anamfuatilia Isaka mpaka nyumbani kwake, anajipitisha, sababu alisikia Isaka ni kijana mzuri, alimuona, alafu na mke wake Rebeka ni kijana mzuri.
Yes.
Yaani alikuwa kila siku anatoka ikulu, anaacha msafara, anajifanya na survey kwa miguu, anapita, alafu akifika pale kwa Isaka anachungulia dirishani, rais wa nchi.
Anachungulia. Yes.
Maandiko yamemuumbua hapo kwenye Biblia, yanasema siku moja mfalme akipita akasikia Isaka na Rebeka wakicheza.
Kabisa. Ndio. Ndio. Wanacheza.
Mfalme huyo alisikia wanacheza, amepita jirani.
Yes. Wanacheza.
Kitu kizuri kinafuatwa, kinafuatwa na upako, kinafuatwa na pesa, kinafuatwa na maombi, kinafuatwa na kila kitu.
Na. Amen. Amina. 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 Yes.
Kitu kizuri kinafuatiliwa.
Kizuri. Amina.
Yesu alipokuwa anatembea, wamama wenye mali zao, waliokuwa na fedha zao, hata wenye dhambi zile walizopata kwenye uzinzi, walimfuata Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Sawa. Wote.
Ndio.
Wakamtumikia kwa mali zao.
Ndio. Kwa mali zao.
Kila dada mzuri anatakiwa mfuate Yesu.
Ndio. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Wewe ukibaki kule umejikalia tu, kwa sababu wewe ni Mkwere, sababu wewe umetoka sijui wapi kule, kwa sababu wenyewe sasa hivi wanamfuata Yesu hatari.
Kabisa kabisa.
Wanakuja mbio.
Amina, amina.
Yes.
Wanakuja mbio.
Yes.
Amen.
Na alisema kwamba kwa jina hili kila kabila, kila goti litapiga nini? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima sasa hivi, mimi nataka ujipendelee.
Yes. Amen.
Usikae rafurafu.
Kabisa.
Ni hamuoni Mama Lizi? Hamuoni Mama Lizi? Haleluya.
Amen.
Jitengenezeni, mpendeze.
Yeah.
Kuwepo mashindano ya kuvaa vizuri.
Amen.
Kuwepo mashindano. Usiweke weke vikwapa ovyo ovyo kwa mwenzio, unamtia harufu chafu ya kila wakati. Ubarikiwe sana. Ukimsikia hata mmeo ana kaharufu kamekuja sio kazuri, nunua mwenyewe ile nini ya 4,000 ile Nivea sijui nini deodorant. Wakati mwingine mwambie tumia hata leo. Weka weka, asikuletee harufu za kishenzi. Wanavuja jasho sana mtaani. Serious.
Ni hakika. Yeah.
Mpelekee. Sema amen.
Amen.
Kanako. Hata wewe baba ukijana umesikia mkeo ana kaharufu ambao akapendezi, nunua. Kuna vitu vingine.
Yeah.
Niliwahi kuambia kwamba msiache kukaa na hata na vimikasi vile vya mafundi cherehani vidogo. Takuwa navyo kwa sababu kuna vimeleo vingine unakemea mwenyewe, vinakaa sehemu mbaya, unakemea, unakemea.
Yes.
Kemea.
Yeah.
Huwezi kuletewa kulea msitu usioujua ulikotoka. Unataka kulea msitu usioujua na hujui umepaliliwa lini, bustani yake ni namna gani? Mtavaa maroho, sema amen. Hatuhitaji maroho ndani ya Kristo.
Amina.
Kemea.
Yes.
Kemea.
Kabisa.
Usikubali. Mapepo unajua yanajifichaga wapi? Kwenye uchafu.
Kabisa.
Asikwambie mtu. Mapepo yanajificha kwenye uchafu.
Yes.
Sasa unataka mtu akuvamia na mapepo yake, wakati wewe una gharama ya nauli, una gharama ya kupanda bajaji, una gharama ya kuja kutusikia neno la Mungu kila siku nini.
Yeah.
Alafu mimi niwaambie kitu kingine. Kuna kitu mimi nilikuwa nafanya research, nikagundua hakuna tajiri mwenye nywele nyingi.
Ndio.
Madevu hivi, tajiri. Mtafute. Hakuna tajiri amelea midevu mpaka imejikunja. Na mtume na wewe leo kanyoe, sababu umeshakuwa unyoe. Tajiri. Angalia vijana wakina Ronaldo. Tajiri arundike midevu hivi mpaka inajisokota, eti fashion. Tajiri, pesa hazikai. Pesa hazitakaa. Tajiri lazima ukute amefuta kila kitu. Ndio taita huyo doni. Hao ndio madoni, sema amina. Hao ndio madoni. Wewe anza kuzoea kunyoa, utaona fedha zinakuja. Mimi sitaki kuwavunjia heshima. Unaponyoa vizuri kama mzee Beda pale nini, shavu inaonekana, kidevu inaonekana. Wewe unaficha ficha nini? Matajiri wote duniani hakuna.
Yeah. Yeah.
Wafuatilie, wako hao vijana wakina Ronaldo nani hao wote wakina Bill Gates, hakuna. Dangote hao wote. Hakuna tajiri amefuga videvu wewe. Hakuna. Ndio maana nakueleza hivi, vinavyootea kwenye mwili bila ushirikiano vikemee haraka.
Amina.
Utaonekana smart.
Yes.
Nakueleza wazi. Wacha nimalizie hapa, msinikimbie. Simama kwa miguu yako.
Yes.